Nyingine tofauti na michezo ya kirafiki alikuwa Aishi Salum Manula pamoja na Hussein Abel, lakini katika mchezo huu kocha Fadlu Davids ameona ipo sababu ya kwenda kuanza na Musa Kamara. Ukitazama experience, ingawa Manula ana experience kubwa tofauti na Musa Kamara, huenda ikawa kocha ametazama consistency ambazo yeye ameziona kwake ni nzuri zaidi kwa kuweza kuanza na Musa Kamara. Namba 2, Shomari Kapombe Baba Esther ameendelea kuwa imara zaidi na ameendelea kuwa bora zaidi, na kocha ameamua kwenda kumtumia Kapombe tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kevin Kijili ni mzuri, lakini Kapombe ni mzuri zaidi kwa ile mipira ya kupiga cross na kutoka one space to another space. Kwa hiyo Fadlu ameona ni bora zaidi ameanze na Shomari Kapombe for experience. Unaweza ukasema kwamba kwa Kapombe good, lakini kwa Kevin Kijili experience bado, kwa sababu Kapombe takriban na michezo ya kimataifa ameendelea kuwa bora zaidi na ana experience kubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Nambari 3, Mohamed Hussein Tshabalala, kwake hakuna doubt, kwa maana kwamba kadri siku inavyozidi kuongezeka na Tshabalala anaendelea kuwa vizuri zaidi, na kocha ameona bora zaidi aanze, ingawa ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini amesema kwamba ipo sababu, kwa sababu yeye ni nahodha mkuu wa kikosi hiko. Lakini pia ukitazama kwa experience katika mashindano haya ya kimataifa, ipo radhi kabisa ya kwenda kuanza na Mohamed Hussein Tshabalala. Valentino Noma ni mzuri, lakini pia wachezaji hawa wawili wana utofauti, lakini ukianza na Kapombe ana uwezo wa kupanda na kushuka, kufanya mashambulizi na kurudi katika nafasi yake. Lakini pia kwa Valentino Noma ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye anajisahau sana kurudi nyuma katika nafasi ya kukaba. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona bora zaidi aanze na Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu anakuofa vitu vingi. Ana uwezo wa kupanda juu kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kutokea pembeni kufanya zile close na kufanya zile double ring, lakini pia ana uwezo wa kufanya mikimbio kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Lakini ukienda kwa Valentino Noma ni mzuri sana kwa kupanua uwanja na kupiga close na kufanya doubling, lakini uwezo wa kurudi nyuma kwa haraka zaidi kuja kuzuia ama kuja kudefense kutokana na timu ya opponent mwenzie anaweza kumshambulia kwake, hilo kwa Valentino Noma kwake ni changamoto kubwa sana. Che Malone Fondoh, Karaboue Chamou wameendelea kuwa imara zaidi katika eneo la katikati. Yuko pale Che Malone Fondoh pamoja na Karaboue Chamou. Michezo takriban ya michezo miwili katika Ligi Kuu Tanzania Bara ameendelea kuimaniwa kuwa na imani na Abdurazak Hamza, lakini mchezo huu ameona bora aanze na Karaboue kwenda kusaidiana na Che Malone Fondoh kwa sababu wote ni warefu, lakini pia wote wana uwezo wa kufanya zile double, wanaweza kufanya zile tackling, wanaweza kufanya comeback. Lakini pia ukimtazama Abdurazak Hamza naye pia anafanana na hawa ambao Che Malone Fondoh pamoja na Karaboue Chamou, lakini select ya kwanza kwa kocha Fadlu ameona zaidi kwenda kuanza na wachezaji hao kwenda kulinda ile safu ya ulinzi katika eneo la katikati. Wote hawa ni warefu, wana urefu wa 46.2 kwa upande wa Che Malone Fondoh, lakini pia ukienda kwa Karaboue Chamou naye pia ana urefu wa 46 na nchi moja. Utofauti wa nchi mbili kwa Che Malone Fondoh, huyu ana nchi moja. Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba urefu wanafanana, lakini ukienda kwa Abdurazak Hamza kadhalika pamoja na amekuwa sambamba na Che Malone Fondoh, wote wana urefu wenye kulingana. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni bora zaidi aende kuanza na hawa mabeki wawili, kwa sababu hata kwenye mchezo wa kirafiki na mchezo wa ngao ya jamii imeonekana kwa bora zaidi ile partner katika mchezo dhidi ya watani wao. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona bora aanze na wachezaji wao wawili kwa sababu walishawahi kukutana katika mashindano makubwa ama katika mechi kubwa sana. Kwa Abdurazak Hamza amecheza michezo miwili ya ligi kuu, lakini ukiitazama michezo hiyo miwili ya ligi kuu hauwezi ukaipima kwa ukubwa zaidi katika michezo hiyo. Kwa hiyo Fadlu amesema kwamba bora aanze na hao, lakini Abdurazak Hamza atakuwa kama bench kwa ajili ya kuwatazama wenzie pale makosa ambapo watakapokuwa wamefanya. Kocha Fadlu anaweza kwenda kumuingiza na kujua aende kufanya masahisho ama kulingana na makosa ambayo watakayofanya wenzie. Eneo la juu old midfielder, tulikuwa tuna muda mrefu kumtazama Yusuf Kagoma kuanza kwenye kipindi cha kwanza ama kuanza katika mchezo huo kwa kipindi cha kwanza. Muzamiru Yasin hakuwa sambamba na kikosi ambacho kilichoweza kusafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Libya. Kwa hiyo select ya kwanza kwa kocha Fadlu ni Yusuf Kagoma. Performance nzuri ambayo ameionyesha takriban ya michezo miwili ya ligi kuu na hata ukitazama mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kocha Fadlu amesema kwamba kwa kile kiwango ambacho alichoweza kukuonesha ama alichoweza kumuonesha Fadlu, ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma moja kati ya old ni wazuri sana, ana uwezo wa kufanya comeback, lakini pia ana uwezo wa kutuliza safu yake ya ulinzi kuwa imara zaidi, kwa sababu Yusuf Kagoma alitokea kwenye klabu ya Singida Fountain Gate kipindi kile ilipokuwa inaitwa, na alikuwa ni mchezaji mzuri kweli kweli. Ana uwezo wa kuofa takriban ya sifa tatu katika eneo la pitch mita 100. Yusuf Kagoma ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuwa kama chini na kupanda juu, lakini pia ana uwezo wa kufanya block endapo timu yake ikiwa inazidiwa. Ana uwezo wa kufanya zile doubling, ana uwezo wa kufanya dribbling, lakini pia ana uwezo wa kufanya tackling. Kwa hiyo vitu vyote hivyo kwa Yusuf Kagoma anavyo. Kwa hiyo kuanza katika eneo la old midfielder naona kabisa ni sehemu sahihi ya kwenda kuweka ulinzi kuwa imara zaidi. Juu yuko Yusuf Kagoma, kati ya 4 na 5 yuko Chamberlain Fondos. Wote urefu wao unafanana, lakini pia ukienda kwa upande wa pembeni kulia na kushoto yuko Shomari Kapombe, yuko Mohamed Hussein. Wote hawa wana mbio na wote hawa wana uwezo wa kupanda na kushuka. Kwa hiyo katika eneo hilo ukitazama fullback ya 4 na 5 pamoja na 6, wote wapo katika eneo salama kutokana na ubora ambao aliokuwa nao Yusuf Kagoma. Lakini pia ukienda upande wa kulia wingback, viungo washambuliaji, yuko Joshua Mutale na huku kushoto kwake yupo Edwin Balua. Moja kati ya sifa bora ambazo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Edwin Balua kutokana ana uwezo wa kufanya mikimbio, ana uwezo wa kufanya maamuzi, ana uwezo wa kupiga 1-2 1-2v1, kwa maana kwamba ana uwezo wa kusogea juu na ana uwezo pia wa kufunga. Kwa hiyo kwa upande wa Edwin Balua, select ya kwanza kwa Fadlu is okay. Lakini Joshua Mutale takriban ya michezo moja wa ligi kuu Tanzania bara aliweza kukosekana kutokana na majeraha mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu. Kwa hiyo baada ya mchezo huo amerejea na kiwango bora kweli kweli amekionyesha. Kwa hiyo select ya pili kwa upande wa Fadlu ameona bora aanze na Joshua Mutale kwa sababu mchezo huu ni mchezo wa ugenini. Kwa hiyo kama ni mchezo wa ugenini, unaweza ukasema kwamba lazima ufunguke, lakini sio sana, lakini pia lazima upate matokeo na uwezi ukakaa muda wote nyuma kwa ajili ya kuzuia hata kama ukiwa upo ugenini. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kufanya zile kama utakuwa unapata nafasi ya kufanya zile counter attack, kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao ni wazuri kwenye kukimbia. Lakini ukimtazama Joshua Mutale kwenye sehemu ya kukimbia huwezi ukasema ukabisha, lakini pia ukienda kwa upande wa Edwin Balua kwa upande wa kukimbia huwezi kubisha. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao hata kama ukiwa upo ugenini na hata kama ukiwa na defense, lakini lazima uwe na wachezaji wenye kufanya mikimbio. Kwa hiyo kwa upande wa Joshua Mutale, kwa upande wa Edwin Balua, wote hao wana deserve kuanza kipindi cha kwanza ama kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa selection ya kocha Fadlu Davids is okay kutokana na opponent wao vile ambavyo alivyo. Lakini ukimtazama opponent, ukimtazama Al Ahli Tripoli, moja kati ya silaha ambazo ni nzuri zaidi ni eneo la ushambulizi. Yuko Mabululu kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka mipira ya juu header, lakini pia ana uwezo wa kutumia miguu miwili, left foot na right foot. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao ni wazuri kwenye kuruka juu na ni wazuri kwenye kufanya zile block. Kwa hiyo kama Simba ikiwa inashambuliwa Kwa upana zaidi. Kwa lazima uwe na wachezaji wenye mikimbio kwa haraka zaidi. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwa upande wa golikipa Musa Kamara, lakini pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi eneo la center back, kwa maana kwamba Chemalon Fondos ana uwezo wa kupiga mipira mrefu na kwenda kumtafuta Joshua Mutale ama Edwin Balua, wanaweza kwenda kufanya wanaweza kufanya kwenda mashambulizi ya haraka zaidi kwenye mchezo huo. Lakini eneo la katikati, central midfielder, no doubt huwezi kabisa Deborah Fernandez Mavambo ameonekana na kiwango kizuri kweli kweli tangu mchezo wa kwanza dhidi ya Dar es Salaam Young African. Kocha Fadlu amesema is okay, kwa maana kwamba ataendelea kuwa bora zaidi na ataendelea kumiliki ama kuwa bora zaidi katika michezo inayokuja. Deborah Fernandez Mavambo anaenda kusaidiana na Yusuf Kagoma katika eneo la chini. Wote hawa wana sifa nzuri. Kagoma ana uwezo wa kufanya block, lakini pia ukienda kwa Deborah Fernandez pia ana uwezo wa kufanya block, lakini pia ni mzuri wa kuchezesha kutoka namba fulani na kwenda namba fulani. Kwake kwa Deborah Fernandez, kwake hiyo kwake sio shida, kwa sababu ana uwezo wa kucheza namba 3 katika eneo la kiwanja. Lakini ukienda eneo la juu, namba 9 ameanza na Steven Mukwala kutokana na performance ambayo ameionyesha katika michuano ya kufuzu AFCON 2025 kule nchini Morocco. Kwa hiyo kocha Fadlu amesema kwamba bora uanze kutokana na ule uchovu, lakini pia uchovu hautakuwa na sababu kubwa sana. Imeweza kuanza kwa upande wa Steven Mukwala. Nyuma yake yuko Charles Ahoua, kwa maana kwamba anaenda kuwa nyuma ya striker na ubora ambao ameuonesha mchezo wa kwanza kuwa MVP, kuwa man of the match katika michezo ya ligi kuu. Kwake hii inaenda kumtengeneza ile confidence, experience, ingawa wote hao ni wageni katika mashindano haya, lakini kwa sababu wamekutana na wachezaji ambao ni wazoefu katika mashindano hayo, kwa hiyo na hakika kabisa kinaenda kuwa vizuri zaidi katika eneo la washambuliaji. Lakini wachezaji ambao wako sabu yuko Aishi Salum Manula, Ali Salim pamoja na Awesu Ali Awesu, Christian Leonel Ateba, lakini pia Ladack Chasambi yuko bench, Okejepha Augustine yuko bench na Valentino Mashaka na Valentino Noma, wote hao wako benchi. Abdurazak Hamza naye pia yuko bench, bila kusahau Fabrice Luamba Ngoma, wote hao yuko bench. Kwa kitu pekee ambacho kocha Fadlu anachokihitaji ni kwenda kupata matokeo katika mchezo huu wa kwanza katika duru hii ya kwanza. Ukia kwa upande wa Al Ahli Tripoli, nilikwambia mara kwanza ubora ambao wanao Tripoli ni eneo la katikati na eneo la mbele pale, kwa maana kwamba washambuliaji. Kwa hiyo yuko Mabululu, yuko na Mngana ambaye ni usajili mzuri ambao wameufanya Tripoli kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ukienda kwenye management ya Al Ahli Tripoli, kwa hiyo utaenda kugundua wameenda kuwekeza katika eneo la ushambuliaji, na hili eneo lilikuwa ni changamoto sana kwa upande wao. Kwa hiyo bora wameanza na eneo hili. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo hatari kweli kweli kwenye mchezo huu ni eneo hilo. Eneo la katikati yuko Deborah, kwa maana kwamba tena kusaidiana vizuri na Kagoma, tena kusaidiana na viungo wake washambuliaji pale kuna Joshua Mutale, Edwin Balua pamoja na Charles Ahoua wataenda kumiliki katika mpira wa katikati. Ili Simba iweze kupata matokeo katika mchezo huu, basi kitu cha kwanza ambacho wanachotakiwa kukifanya ni kulitawala eneo la katikati. Tripoli wako vizuri sana katika eneo la katikati, lakini sio sana, lakini kama watakuwa wanalitumia mara kwa mara eneo la katikati, kwa hiyo Simba watakuwa watapata shida sana katika eneo hilo la katikati. Kwa hiyo ni swala tu la muda, ni swala tu ambalo kocha Fadlu nini ambacho anakihitaji kwenda kukifanya kwenye kipindi cha kwanza ama kwenye mchezo huu wa mkondo wa kwanza ama ni duru ya kwanza, ni kwenda kulitawala eneo la katikati. Kama Simba atalitawala eneo la katikati na forward wake watakuwa imara zaidi, kosa moja watakuwa wanapata goli, basi hakika mchezo huu utakuwa na magoli mengi sana endapo eneo la katikati wakilitawala Simba.